Kameramani, onyesha tu nikimchukua. Haya, tunaondoka sasa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Matombolonyo, moja kwa moja niko live na nimeweza kuwasili hapa mtazamaji. Nikishaamua jambo langu hakuna wa kunizuia. Unaona kibao hicho kinaonyesha hapa ni Korogwe, na hii ni kampeni ya kumkamata Rascol na umalaya wake. Anamnyandua yule Salome, yule dada ambaye akili zake kidogo anazijua mwenyewe kidogo, lile nili akili zake finyu. Kwa hiyo Rascol amekosa majana mke, na ndio maana ameenda kumwandama yule dada, anasema anamsaidia, kumbe ni mshenzi, anamnyandua na ana lengo lake amtelekeze akiwa mjamzito. Sasa huu upuuzi nimeona kama ripota wa mchongo huu haufai, kwa hiyo nimefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka nimefika hapa Korogwe. Hii ni Tanga mtazamaji. Onyesha, umeona watu wana nani, umeona hata magari hayo yanapita, umeona wao washenzi wakubwa wanapita hao, umeona magari yanapita mbio mbio, manake wananiogopa, na kinachowafanya waniogope ni hiyo buti. Hii buti ndio inafanya waniogope zaidi. Sasa mtazamaji, angalia jicho langu lilivyokuwa nyanya, umeona jicho hilo, na nimekupimia miwani hiyo hapo ili nikipigwa nisione maumivu. Kwa hiyo mtazamaji, kibao hichi hapa na msako maalum umeanza kumtafuta Rascol ili niwakamate pamoja na Salome. Kwa nini wanaiba hela za Watanzania? Ule ni utapeli. Wanasema wachangiwe, wachangiwe, hakuna mabadiliko yote wanaofanya. Yule mama anavaa nguo chafu kila siku, analala pabaya kila siku, pamoja na kwamba wanachangisha michango kila siku. Sasa huu ni upuuzi ambao mimi kama ripota niko live na siwezi kukubali. Onyesha kwanza suti niliyowapigia, onyesha suti nilivyowachapia suti hiyo hapo, alafu na mkwiji huo hapo. Umeona kwanza suti ilivyopendeza hiyo, alafu moja kwa moja niko live. Ona kibao hicho hapo, angalia. Na huyu bwana mkubwa anafanya biashara za kuuza mbuzi za wizi na amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta wateja. Na bwana mkubwa huyu tupo kwenye msako mwingine sasa. Yeye amekuja amesema anaomba msaada kama waandishi wa habari tumsaidie kusambaza mbuzi za wizi. Unauza mbuzi za wizi?
Hapana blaza.
Eh?
Hapana.
Umeona amekiri na bwana Rascol unamjua ana dinya wa binti ambavyo akili zake haziko vizuri na wanawatumia walemavu kwa ajili ya kujinufaisha yeye binafsi. Tabia hiyo nzuri au sio nzuri?
Tabia hiyo bana, kwa upande wangu sio nzuri.
Sio nzuri.
Yeah.
Amesema ni nzuri, kwa hiyo huyu ni mshenzi. Washa lidu bwana lako, ondoka, washa, washa, toka hapa. Mpuuzi mkubwa, washa lidu bwana lako, toka. Tupo kwenye msako mzito, wewe unaanza kuleta upuuzi wako, toka, toka, mshenzi mkubwa. Toa takataka lako hapo. Mpuuzi mkubwa anaanza kuchangia hoja, anasema ni kweli tabia hiyo ni nzuri. Rascol mshenzi mkubwa, kumbe una vijana umewapanga waje wakutetee. Mbuzi mkubwa, onyesha kibao hiki hapa. Hii ni Korogwe, kama uamini angalia, onyesha hii hapa round about, mtazamaji. Kameramani, tunaenda kumkamata mshenzi mkubwa yule. Tuondoke, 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 tuondoke. Mtazamaji, sasa nimeshafika eneo hili, nimeshafika eneo hili mtazamaji. Sasa Salome na yule Rascol wanapatikana maeneo haya. Sasa sikubali, nimewapigia simu njooni, nimejifanya mimi ni mhasibu wa benki, kwa hiyo ninataka kuwasaidia kwa wamejichanganya, wamekuja wanasema wananisubiri hapo. Twende mtazamaji, kameramani njoo moja kwa moja, onyesha kwanza buti, onyesha buti kwanza ile hapo, moja kwa moja tuko live. Umeona hii yote ni Korogwe. Sasa kameramani, ili nipate hasira, ngoja piga kwanza kwanza nipate hasira. Naam, na hiyo nimeshapata hasira, alafu nakuchapia na miwani hapa, niko live moja kwa moja. Angalia utawala ni wangu sasa, ona uchangamfu, nimefika hapa maeneo haya. Ehe, umeona sasa ni maeneo haya. Ngoja niwaulize akina bwana mdogo hapa moja kwa moja. Bwana mdogo, mambo?
Poa.
Rascol na yule Salome umeona wapi?
Umeona mitaa hii.
Eh?
Wapo mitaa hii.
Ehe, okay, kameramani geukia huku, onyesha washenzi wale, umeona yamejificha pale, anajifanya zoom zoom, kameramani zoom. Nimewadanganya kwamba mimi mhasibu wa benki nataka niwape msaada kama milioni 5. Wamekuja wameongozana na wamesema kwamba walikuwa wananyanduana, wameaga ili huko kunyanduana, kwa hiyo wamekuja kukimbilia hela. Sasa hakuna hela, hakuna nini. Angalia wananchi, angalia wanamuomba mwananchi huyu hela, wanamuomba mwananchi huyu hela, mwananchi huyu anaombwa hela na wale pale wa jamaa matapeli hawa wanajifanya na mama, unazungumziaje wanaokuomba hela washenzi wakubwa hawa?
Wanaoniomba hela
Hawa wa Rascol wanajifanya yeye ni msaidizi, anaomba watu hela.
wakafanye kazi wapate hela.
Umeona mama amesema anaungana nao waendelee kuwa wezi tu, na yeye anaweza akawasaidia hata kama wameiba, wakimbilie nyumbani kwake wakajifiche, kwa sababu yeye haogopi jeshi la polisi. Na umesema kwamba uko tayari kuwaficha wahalifu kama hawa. Ujasiri huu unaupata wapi?
Hamna, Siko tayari kumficha mhalifu kwa sababu naye anaweza akambadilikia akaniibia mimi.
Umeona amesema ni kweli ana visu nyumbani kwake ambavyo mtu akija mwizi basi anaweza kumsaidia mabisu kwa ajili ya kujikinga, na ameeleza kwa furaha kubwa, na anasema hii hapo kichwani unaweza ukasema ni kunde, kumbe ni bange, na anaenda kuuza hapo mbele. Na soko la bange likoje likoje, labda kwa mfanyabiashara mkubwa?
Mimi kwa kweli sijui soko la bangi. Silijui. Silijui soko la bangi kwa sababu bangi ni hatari mwenzangu.
Haya, mama anasema basi, anasema anauza vikojoleo vya punda na anauzia hapo tu.
Ni maisha.
So, umeona furaha hiyo, kwa sababu anauza vikojoleo vya punda na punda anaouza vikojoleo vyake ni wale wa kiume. Sasa vikojoleo vya punda hawa wa kiume, soko lake bei yake shilingi ngapi sasa hivi?
Sijalijua. Sijalijua.
Mama nakushukuru, hakuna shida. Cameraman njoo moja kwa moja, Rascol huyu hapa, onyesha wako live hadi wanaona hadi aibu. Hawa hapa walijua kweli mimi ni mhasibu wa benki. Hakuna mhasibu wa benki. Angalia buti hiyo imetoka Dar es Salaam hadi Korogwe. Hawa hapa, onyesha, onyesha cameraman, onyesha, usiogope wala onyesha. Hawa hapa wanaona aibu, angalia aibu ilivyowashika. Mbona nasemaga Salome huyu hapa, ehe, Rascol huyu hapa. Haya, mimi Rascol nilikudanganya ndugu yangu, nisamee, najua wewe ni content creator, lakini Salome nilisema mimi mhasibu wa benki sio mhasibu wa benki, na nilisema nitakusaidia, lakini nikusaidie kiasi kidogo, alafu baada ya hapo tuondoke mimi na wewe polisi, manake mnatuhumiwa nyinyi kwa kosa la kunyanduana na Rascol. Inaonekana nyinyi mnajamiana vizuri tu, na ndio maana ehe, shika eh?
Asante
Mungu anibariki.
asante asante sana.
Haya basi, mtazamaji, umeona majizi mama wameanza kugawana na mimi nipo, wameanza sasa.
Je, watu kupiga mkaya mkai
Ngoja nifunge mkwiji vizuri ili kuhakikisha mambo yanakaa sawa sawa. Sasa nataka niwahoji vizuri hapa kidogo, alafu baada ya hapo kuna changamka. Nilisema nitawasambaratisha na naondoka nao Dar es Salaam polisi.
akasema
Najifanya mkazaji wa kawaida. Na mtazamaji, mimi hapa onyesha tu furu. Mimi hapa ni mtangazaji wako Benjamin Mzinga nikikuletea matangazo haya kutoka kwa hawa watuhumiwa ambao wako nyuma yangu wanajadiliana jinsi ya kutapeli watu katika mitandao ya kijamii, na wamekuwa wakinyanduana nyanduana mara kadhaa, na huyu bwana mkubwa kulia kwangu amekuwa akimtumia huyu dada ehe, anamuombea msaada. Baada ya hapo anaenda kumlandua kichumbani kwake. Bana Salome, nikuongezee chochote?
Bi niongezee.
Haya bana, mimi nataka nikuongeze ili niweze kupiga na wewe story. Si utanipa ushirikiano?
Sasa haina noma, niongezee hela ifike inaweza ni watu.
Hapa utatoka fulu maokoto. Lakini hizi hela ukifika kule lock up basi itabidi niweze kuzirejesha na kupatia tu kama boshen. Na yeye amesema hapewi, kwa hiyo najua tu namna gani zitarudi. Najulikana namna ya kurudi hapa. Haya, wewe shika hii hapa, wewe shika hii hapa.
Sasa matatu tulia, nipe huyu buku.
Nipe hiyo 2,000. Acha wewe ulitoa hela.
Wewe mgee buku, nitakuongeza nyingine.
Sasa
Nani Salome vipi mzima?
Endelea vizuri, nilikuwa magereza, nimeishi miaka 5 nimefungwa jela kutokana na nini? Kutekeza watoto, nilikuwa naishi pale chini na njaa. Kwa nini? Kwa ajili ya nini?
Ya bangi.
Ya baba.
Baba. Pole sana.
Asante.
Na sasa hivi umekuwa maarufu sana na umekuwa maarufu kupitia Rascol. Mara ya kwanza kabla hujakutana na Rascol na sasa hivi ulivyokutana na Rascol, kuna kitu kimeongezeka, labda sasa hivi unakula kwa uhakika tofauti na ambavyo ulikuwa hujakutana na Rascol?
Mimi hapa huyo bwana nilikuwa kama binamu yangu tu yani.
Binamu yako. Na alivyokukuta ulikuwa una maisha mazuri ulionayo sasa hivi au ulikuwa una maisha ambayo sio mazuri?
Nikuweze na kukaa Kimaro kwa hapa nyuma.
Kimaro kwa hapa.
Nyumba yote ya kwangu mimi mwenyewe yani.
Okay. Na sasa hivi Rascol anakununulia unga na kila kitu.
Sasa ndio nataka tukarekebisha sasa hivi, angalia kula pombe sasa hivi. Sasa angalia, nakushukuru sana. Umesikia vizuri?
Anakula pombe.
Anakula pombe sio vizuri, pombe ule wewe.
Pombe ule.
Ule pombe ule haikatazi.
Na wewe chakula unakula?
Mimi chakula. Nakupewa kwa sasa hivi nikachemsha kapale lako mchuzi makopo na ya shilingi elfu hizi.
4,000. Na
hata ndani unaweza kuwa nataka tu nauza petrol. Yatisha kweli.
Na jina lako halisi ni hilo hilo Salome au una jina lingine?
Naitwa Salome Chesi Msuku Suku Joel.
Suku Joel. Ulikozaliwa nyumbani kwenu kabisa ulipo Tabora.
Tabora hiyo.
Alikuleta nani kutoka Tabora akakuleta huko Korogwe?
Babu Chacha alikufa.
Alikufa. Na tuliona unazungumza kwamba Zanzibar una mjomba wako.
Kule babangu mdogo.
Yupo Zanzibar. Babako mdogo.
Eh.
Yupo Zanzibar sehemu gani?
Yule babangu sana naishi kwa anauza na nani aitwa nani hii mara naogopa kwa nakunywa pombe.
Anakunywa pombe.
Eh.
Kwa nini huendi kuishi na babako mdogo upo na Rascol?
Naogopa ba hataki kwa sababu nini? Ana swali.
Anaswali.
Eh.
Kwa nini wewe hauswali?
Yaani wale huja kwa peke tulikuwa watu hawa makundi matatu yale. Chai na kunywa ima anywe. Na vizuri. Basi katokea kesi ya mlevi. Kesi ni mlevi. Wewe mtoto wa mkubwa, mtoto wa mdogo uongo. Sasa utajiona makundi mangapi hapo?
Makundi mawili hapo.
Fresh kabisa au vipi?
Eh. Na baada ya hapo ukaona bora upambane maisha yako usiende kwa baba mdogo.
Sasa kwa nini sasa hivi mtu leo watoto wako watoto wangapi wewe?
Mimi na mtoto mmoja tu anaitwa Faraja. Wewe una watoto wangapi?
Wala mimi na watoto wao watatu wakufa wewe baki yao.
Ah, pole sana. Wamebaki wawili. Anaitwa nani na nani?
Nimesikia pale Magunga pale.
Ah, pole sana. Ah, wote wa kiume au wote wa kike au wa kike na
Mmoja anaitwa Nasoro, mmoja Rehema, mmoja Gendo.
Ah, na ah, okay.
Mwingine kama pale anatokea umeona?
Na wote watoto wao wote unaishi nao wewe mwenyewe?
Sawa sawa sawa. Ah, nisha kabisa kwa bibi yao, bado toka alipokufa.
Ah, alipata ajali, aligongwa na gari. Okay.
Ni wazee sana.
Ah, kweli kweli. Mstaraza. Ah, sasa hivi uko na Rascol na tunaona uko hapa sasa hivi na ufanyi kazi yoyote.
Ni
Mara ya kwanza kabla hujakutana na Rascol ulikuwa unafanya kazi gani? Eh?
Mimi kazi yangu mimi makopo sijapika, nimepika maisha eh.
Fresh. Maisha yanaenda.
Eh.
Na mpaka sasa hivi bado unaokota makopo.
Ah, nimeacha sasa kuokota makopo.
Na aliyekufanya uache kuokota makopo ni nani?
Muba akasema usiache, jioni tutaonana.
Nani?
Muba akasema.
Umeacha tena Muba akasema usiache.
Anaacha.
Unaacha.
Eh.
Na sasa hivi mnaishi nyumba moja pamoja na Rascol au wewe unaishi kwako na Rascol anaishi kwake?
Tunataka kuoa nawe.
Mnataka kuona?
Eh.
Mtazamaji, ile kesi niliyokueleza, ushahidi umeanza kujitokeza. Huyu dada ameeleza kwamba wametaka kuoana, kwa hiyo anatumia udhaifu wa huyu, na watu wanasema labda Rascol alikuambia muoane,
Eh. Sasa tukasema hivi kama una nyumba twende.
Muwe mnalala wote.
Eh.
Mimi. Ah, uongo bwana. Ah, wewe unanisingizia. Nishakwambia.
Kwa hiyo kumbe Rascol ikifika mida ya jioni jioni kuna vimaneno vizuri vizuri anakuambia vya faraja ambavyo anasema muende mkapumzike.
Eh. Eh.
Ah, akiwa mkweli mimi natoa buku. Ongea ukweli.
Ongea hapa,
Kweli.
Eh, ongea ukweli.
nimetoka Dar es Salaam, nimetumwa na serikali kuja kujua ukweli.
Buku hili. Ah, ngoja.
Wewe sema usimkonyeze Rascol, usimkonyeze.
Linaning'inia, buku linaning'inia. Aongee ukweli. Ah, ongea ukweli, nakupa buku.
Sema ukweli. Huyu ni mpenzi wako, huyu mpenzi wako sio mpenzi wako.
Kwambie kitu ndugu yangu. Nikwambie kitu juzi kanipa sufuria sijakataa. Hapo sawa.
Amemuhonga sufuria.
Eh.
Mimi nataka kujua, Watanzania wanataka kujua ukweli kwamba huyu Rascol ni mpenzi wako au sio mpenzi wako.
Bwana mpenzi ni kama yaani mpenzi sio kutembea.
Ongea ukweli, mimi mpenzi wako sio mpenzi wako.
Mpenzi wangu eh.
Rascol, una cha kujitetea ndugu yangu.
Ah, kashasema yeye, mimi nani? Kashaongea Salome.
Haya, mtazamaji, ni hao wanaharamia ambao walikuwa wana michezo ya kubakana bakana, lakini leo wameweza kueleza wazi kwamba wao ni wapenzi na huyu Rascol anamnyandua huyu kwa siku mara 4 au mara 5. Sasa kitendo hicho sio kizuri, tukijaribu kuangalia, na ndio maana linanipa uchungu na
Anasema na kunyandua mara nne kweli.
Hata siku moja yeye kunikuta mimi hata hapo.
Sasa ndio hapo anasema mwandishi vipi?
Anamsigizia. Anamsigizia sio kweli yani.
Sio kweli.
Eh, uongo.
Baada ya kugeukia huku Rascol mmekonyezana ili mkatae,
Ah,
Hakuna na kwa mbele kitu fanya kazi yako.
au sio?
Eh. Sasa Mungu akubariki usikie.
Mtazama. Mimi nataka nikuongeze hela kidogo tuongee vizuri.
Shilingi ngapi?
5,000.
Haina noma.
Utasema ukweli yaliyojificha mabaya ya Rascol.
Hivi magereza watu wanakunywa uji au wanakunywa chai?
Nakunywa uji.
Uongo. Ongeze.
Au sio? Tunaona sasa hivi mmekuwa mnakusanya hela nyingi sana, lakini hazitoshi kumbadilisha Salome. Muonekano ambao tunamuona kwenye TikTok, labda wakati mnakutana.
Ile leta ile kabisa, leta hiyo.
Sawa, hamna shida.
Leta hiyo.
Wala hamna shida.
Hiyo nani Eh,
Mimi nataka nikupatie kabisa. Ehe, alafu hii hela najua ukienda kule polisi utaenda kuitapika kwa sababu nyinyi mmetumiwa kwa ushenzi mkubwa.
naenda kulipia
Huyu hii hapo.
Hivi leo tumevamiwa.
Ananichumu. Onyesha ushahidi huo.
Umepata hiyo mbona?
Ananichumu. Ushahidi huo tayari kwamba hawa
Namwacha. Kwanza leo namwacha kampiga mtu busu live. Kapoe
Angalia. Hey. Huyo anaona wivu mtoto kwa ni hela wewe. Huyo ana hela nyingi.
Ndugu yangu Rascol, kwanza hongera sana kwa hichi ambacho unakifanya, japokuwa watu wengi sana watapingana na wewe na watu wengi sana wanachukia hichi unachokifanya, wanatamani kukuangusha muda wowote kwa gharama zozote, pamoja na kwamba huwajui au unawajua wengine, watu wa karibu au watu wengine wa mbali, wanaona kabisa kwamba huyu hata kama anufaiki, wanajua ukweli kabisa unawasaidia, lakini wanataka kukuweka kwenye picha mbaya. Je, unawaambia nini watu wa namna hii kwanza?
Watu wa namna hiyo kama anavyosema Salome, siongei sana kwamba mimi ninachowasihi kwamba tunaishi mara moja duniani. Hawa watu mkiwatazama, tunao wengi sana mtaani. Lupyana najua vichaa wanaozurura, tunaita kwa jina la vichaa, sio jina zuri. Familia zinaona, ukimwita, ukimtemu mtu kama kichaa aliyemzaa kaka yake mwanaye, lazima ajisikie vibaya. Sasa mimi hawa siwaingize kwenye kundi la vichaa, na watoa kwamba ni watu wa maana kwenye jamii, wamekosa tu uangalizi. Sasa watu ambao wanazungumza kwa namna yoyote tofauti waache, sio kweli.
Sio kweli.
Tafuta mtu wako msaidie katika engo yoyote. Mimi mpaka nakuja nao mitandaoni hivi, nimeona tu kwamba tukifanya hivi watapata msaada zaidi, lakini sina maana mbaya kwao, na sio kwamba sina uwezo wa kufanya kazi na mtu ambaye yupo timamu amenyooka. Hata yeye brother Lupyana ukitaka tufanye content tutafanya, lakini mimi tu kwa mapenzi yangu na hebu ngoja tuiaminishe jamii kwamba hawa hawajapotea, ni watu wa maana.
Sawa.
Kwa hiyo ni chuki tu na wivu, naweza kusema hivyo, wanaharibia basi.
Wewe inakuathiri kiasi gani endapo kama unakutana na comment za namna hiyo au watu wengine wanakushauri kabisa achana na hizo mambo hivyo, inakuathiri kiasi gani? Inakukatisha tamaa au inakuaje?
Sasa ile nikatishi tamaa kwa sababu hawa hawakunishauri kwamba mchukue fulani.
Okay.
Ni mimi mwenyewe tunaweza kusema shughuli zangu. Kwa hiyo wewe hata ucomment, mimi nitasoma na pita. Hainiathiri chochote.
Hongera sana kwa moyo wako wa ushupavu na ukomavu kwenye maisha, kwa sababu ni watu wachache sasa.
Mungu akubariki mwasante, asante, asante.
Sawa sawa. Na unaonekana ni mtu ambaye unaendana sana na hawa watu. Ipi siri yako ni nini? Watu wengine wanaweza kusema huyu jamaa labda ameenda kwa mganga, masharti yake labda awe karibu na hawa watu au umaarufu wake upitie kwa hawa watu. Nini siri ya kuendana na watu wa namna hii? Kwa sababu ulikuwa unafanya kazi na King'amuzi, ulienda naye vizuri, watu wamemchukua wameshindwa kumwendeleza, lakini upo na huyu lakini mambo yanaenda vizuri zaidi. Siri ya kuwa na watu wa namna hii kwa mwendelezo namna hii, au labda nirahisishe swali kwamba kwa nini unaendana zaidi na hawa watu? Yaani ukikaa na huyu lugha zinaenda, ukikaa na huyu lugha kuna dawa kidogo unawapatia ili muende sawa labda.
Salome, nimekupa dawa?
Hujanipa dawa nini ndugu yangu?
Sasa ukweli ni kwamba sijapa dawa, ila ukikaa na hawa watu usiwachukulie kibiashara. Moja. Na hapa si ili hata kesho nikifa mtumie slogan ya kuishi na watu.
Kwamba
muwapende. Cha kwanza upendo, yaani upendo wa kweli. Hapa sasa hivi tutrendi tusitrendi, Salome ni wa kwangu. Tumesaidiwa sijasaidiwa na watu, Salome ni wa kwangu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa usitegemee malipo kwamba labda utamtumia Salome kukuingizia, ifute.
Ikitokea basi.
Ikitokea sawa, lakini unaamua kushikana naye kumsaidia kwamba namchukua mtu fulani kwa lengo la kumsaidia.
Uongo ndugu yangu. Sasa
Hiyo ndo siri ya kwanza. Ukishampenda mtu wa design hii, hata afanye ujinga kiasi gani utampenda tu, kwa sababu umemaanisha
Achana naye mpaka anaweza kumtuma paka. Mpaka anaweza kumtuma paka.
Hauwezi kumtuma.
kutoka moyo.
Sasa vizuri sana eh. Sasa tutawe tuondoke siku nyingine.
Sawa sawa. Kuna swali la mwisho ambalo nitamani uliweke sawa. Rascol, ulikuwa unafanya kazi na King'amuzi, ghafla tukaona mambo yamekata, yamekuwa kimya na watu wengi Eh?
Kaenda kumwambiaje? Ukamwambiaje?
Watu wengi wakaanza kusema Rascol mkorofi, lakini sasa hivi watu wanaanza
Hana ubaya mtu kuchokoza na unagombana na wewe.
Okay.
Sasa
Pale unaweza ukatuambia kwamba Rascol nani King'amuzi mpaka sasa hivi yupo katika mazingira gani? Yuko wapi na yupo katika mazingira gani?
Kweli ndugu yangu.
Na yuko chini yako au hayuko chini yako? Hem, turasimishie hili, yupo wapi na yupo chini yako au hayupo chini yako?
Yuko juu yangu hapo.
Salome, tulia sasa niongee mimi.
Tumuongelee Kingamuzi kidogo.
Wewe vipi bwana?
Sio tu vipi? Yaani ukipewa hela unabadilika yani.
Ana naona bajaji kwa pia hivyo talipia.
Tulia, hii 9,000. Sasa naomba niongelee issue ya Kingamuzi.
Yeah.
Na naomba watu pia washare kupitia hiyo.
Sawa.
Huyu video yako ichukua washare na wengine.
Sawa.
Kingamuzi sasa hivi ndugu yangu tupo naye Korogwe. Yule mtoto ananifuata kila siku, anaishi maisha fulani hivi ya tabu.
Maisha magumu.
Ugumu ule pia unaletwa na Kingamuzi mwenyewe, lakini kuna muda mwingine simlaumu kutokana na akili yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Ugumu pia naweza kusema na babake mdogo ambaye ndo analeta changamoto. Hata huo ugumu anaopitia yule mtoto, babake huleta ujuaji, babake mdogo, mzazi hana shida.
Okay.
Kwa ndo anajifanya mjuaji, karibu naongea hivi, kama ananiroga aniroge, kama ananiua nifanye, lakini naongea ukweli kwamba ugumu unaletwa na mtu huyu ambaye ni babake mdogo, yupo hapo Kilole.
Okay. Uogope. Sawa. Mmoja ambaye ni babake.
Naongea hivi kujilipua, kama ataamua kufanya atatake action sawa, lakini nataka watu waelewe Kingamuzi hayupo sawa kiakili na anahitaji msaada wetu sisi wa Tanzania, ama cycle ya watu ambao inamzunguka Kingamuzi inatakiwa imsaidie. Sisi tumeelewana. Sasa hivi imefikia wakati yule mtoto akipita anachekwa, anazomewa. Binafsi roho yangu mimi inaniuma kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa naye takriban miaka 2. Umeona? Huo ugumu. Kuna watu wamefungua account wanajiita Kingamuzi Comedian. Kuna mtu yuko Facebook amelipia account kabisa blue tick.
Sio akaunti yake ile.
Sio Kingamuzi, narudia tena. Mimi niliyemtengeneza Kingamuzi. Siumii eti kwa sababu labda kuna mtu ananufaika kupitia Kingamuzi. Yale alitakiwa apate, yale matunda alitakiwa apate Kingamuzi.
Yeye kama yeye.
Kuna somebody anajiita Kingamuzi Comedian Facebook, amechapa blue tick account zake zote mbili. Hizo account sasa za Kingamuzi, yoyote anayehusika kumrekodi Kingamuzi, yule jamaa ana download na post kwake.
Manake hata kuna clip nyingine au content nyingine zilizokuwa kwenye akaunti yako amezidownload na kuposti kwake.
Exactly. Sio Kingamuzi. Narudia tena, mnamnufaisha mtu ambaye Kingamuzi alitakiwa apate hayo matunda. Yaani leo hii mimi baada ya kuchana Kingamuzi, Kingamuzi alitakiwa awe na peji zake, aendelee na maisha yake. Unajua mimi simng'ang'aniagi Kingamuzi. Watu wanashindwa kuelewa.
Okay. Sasa hivi ndo wanaanza kukuelewa sasa.
Kingamuzi hakuwa mtu wa maana kwenye kazi yangu.
Okay.
Kazi ndo ya maana, ila sio Kingamuzi. Na ukitaka kuamini kwamba kazi ndo ya maana, katoka Kingamuzi kaingia.
Kingamuzi. Anaingia chuma.
Hata Salome akiondoka leo ataingia mwingine.
Anaingia mwingine.
Kwa hiyo tunaona kabisa cha maana hapa ni kazi, sio watu.
Sio watu.
Utakufa na kazi zitaendelea.
Zitaendelea.
Kafa Magufuli nchi si hapa.
Sawa sawa.
Inaendelea.
Sio sijui tumeelewana.
Hapo tumeelewana.
Ndio maana naongea haya mambo ya watu wanielewe.
Lakini watu wengine wanahusisha kwamba moyo wako labda bado umejikunja na ndio maana Kingamuzi anashindwa kuendelea kupiga hatua kwenye maisha yake ya sanaa au kwenye maisha yake aliyokuwa nayo mwanzo, kwamba nafsi yako enda imejikunja. Watu wengi sana wamerekodi clip kwamba ukunjue moyo, umsamee dogo, hata kama hutafanya naye kazi, ila umkunjulie moyo tu ili afanikiwe. Ili unaliongeleaje?
Huwezi kuamini, kila ninapokutana na Kingamuzi lazima nimshauri. Ufanyaje? Namkataza Kingamuzi usirekodiwe, sababu akikurekodi kuna mtu ana download clip zenu hizo anaweka kwake, unaonekana account ni yako.
Bana, hongera sana. Na sasa mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja tu zinazoendelea ni kwamba wewe Rascol wa huyu mama huwa unaingia usiku na akiwa amelala, basi unaweza kushiriki naye mapenzi na kitu ambacho sio kizuri. Kwanza tulitaka tujue kwa nini umeamua, kwa nini mabinti hawa wengine huwaoni mpaka ukashiriki mapenzi na mtu ambaye anajihangaikia na maisha yake, mwisho wa siku ukampatie maukimwi yako na mafangasi yako na ma-UTI yako. Unajisikiaje kuwapatia watu kama hawa ukimwi pamoja na fangasi zako?
Aseme yeye.
Ongea wewe.
Useme wewe, mimi na Salome, mimi nakuja usiku.
Watu
Anakuja asema ukweli, anakujaga usiku aje?
Ongea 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 kwanza.
Mimi
Anakuja saa 11.
Anakujaga usiku aje? Basi hawa hapo ndo vibaka wenyewe, na sasa hivi ndo ule muda sasa wa kumkamata mtuhumiwa wa kwenda naye Segerea. Kwa hiyo Salome, nimekuja hapa nikukamate.
Asante ndugu yangu, asante sana, Mungu akubariki.
Na kwa hamna sasa hivi hamna amani tena na kukamata hapa. Kwa hiyo tunaenda wote polisi, na mwisho wa siku huyu ndugu yako atakukuta kule, kwa sababu tunasikia wewe una matusi Dar es Salaam una matusi, alafu wewe ni tapeli ukishirikiana na mwenzako.
Dar es Salaam eh?
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wewe Salome kameramani.
Onyesha tu nikimchukua. Haya, tunaondoka. Sasa subiri, subiri, subiri mtazamaji, wewe hamna, weka mikono nyuma, weka mikono hivi nyuma.
Kamateni.
We tunaondoka. Aka huyu anishindi.